Maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Nafahamu leo kwamba muswada mpya wa sheria ya viwanja vya ndege utasomwa kwa mara ya kwanza hapa bungeni. Je, serikali imezingatia matakwa ya kimataifa ya kuiwezesha mamlaka ya viwanja vya ndege? Lakini swali langu la pili, tunatambua ni kiasi gani Royal Tour imeifanya taifa letu kukusanya fedha nyingi kupitia watalii. Je, haioni haja kwamba kuboresha viwanja vyetu vya ndege kwa kutumia passenger service charge kutawezesha na kutakuwa ni kigezo muhimu cha kuwafanya watalii waichague Tanzania kama the best tourism destination in the world?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Injinia Ulenge kwa kazi kubwa aliyofanya kimsingi katika kufuatia jambo hili ili serikali ilitazame kwa kina zaidi. Lakini pengine kabla sikuenda kujibu swali lake, pia niliarifu bunge lako tukufu ili tuungane kwa pamoja kutambua kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya sita katika uboreshaji wa viwanja, jambo ambalo limepelekea mpaka rais wetu kutunukiwa shahada maalum kwenye sekta ya anga na chuo kikuu cha sayansi cha Korea mapema mwezi huu. Hii inatokana na mchango mkubwa ambao dunia inatambua na inathamini. Nikija kwenye swali lake Mheshimiwa Spika, moja ni kwamba Passenger Service Charge imetajwa kama chanzo cha mapato katika mswada utakaowasilishwa leo bungeni. Lakini mbili, tunaona umuhimu mkubwa sana wa namna ambayo pengine TAA ikiachiwa kukusanya mapato hayo, na ndio maana kwenye jibu letu la msingi kama serikali tumesema tunaendelea na hatua mbalimbali za ndani ili kuona namna bora ya kutekeleza takwa hili ambalo wabunge wengi wamekuwa wakilizungumza, lakini pasipo kuathiri uendeshaji wa shughuli za serikali na za nchi ambazo zinategemea mfuko mkuu wa serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.